Katika kaunti ya Wajir kuhusu maambukizi ya virusi vya korona, hususan baada ya kaunti hiyo kuandikisha jumla ya visa 13 vya maambukizi ya virusi hivyo. Na anavyotuarifu mwanahabari Ahmed Hussein, wenyeji wanaonekana kutotilia maanani maelezo ya serikali, huku uhaba wa maji ukitishia kuchangia kuenea kwa maambukizi ya korona.
Siku 14 baada ya kisa cha kwanza ya COVID-19 kupatikana katika kaunti ya Wajir, hali ya taharuki imetanda huku idadi ya watu walioambukizwa ikifikia 13 na kuonekana kuongezeka.
The worst part again is the number is increasing by day. And once the number is increasing, that shows that the situation is actually not improving. The situation is worsening. And God forbid, Wajir soon is going to be in a red alert.
Wajir ndiyo kaunti inayoongoza kwa idadi ya maambukizi katika ukanda wa kaskazini mashariki mwa nchi. Wenyeji hapa wanaonekana kutofuata tahadhari iliyotolewa na Wizara ya Afya, wengi wao wakivunja sheria ya kuweka masafa ya mita 1.5 na kuvalia maski. Ongezeko la virusi vya korona limeleta wasiwasi katika kaunti hiyo. Hata hivyo, shughuli ya kuhamasisha jamii inaendelea.
Mnakula pamoja, kuswali mnaswali pamoja, kukaa mnakaa pamoja. Wengine sasa hivi walikuwa wanashikana mabega hapa. Kiendelea hivi mtapata hiyo hospitali kumejaa.
Tuzingatie maneno ya social distance, na kama hamtazingatia then haitakuwa vyema.
Kuosha mikono kwa kutumia maji na sabuni imesemekana kuwa njia bora ya kinga ya kwanza dhidi ya virusi vya korona. Huku Wakenya katika mijini wakijivunia kuwa na maji kwa mifereji, wengi waliokosa maji ya mabomba wamo kwenye hatarini ya kuambukizwa virusi hivyo kwa kukosa maji.
When His Excellency the President said this time is a difficult time, he doesn't want anyone to struggle. He doesn't want anyone to have problems, especially mothers, mothers who are really having hard time here and struggling for the needs of their children. So today I came here, we've given them water tanks and we're giving out water.
Uhaba wa maji unaathiri nusu ya Wakenya, japo serikali iliwahi kuahidi mara tofauti kuwa maji ya mifereji yatakuwa katika kila nyumba katika karne hii, na taswira hiyo ni tishio katika kupambana na virusi vya korona.
But this is shameful really, because this is not a village, this is not a sub-county, this is the headquarters of a county. And this is the biggest market we have in this county, and yet people don't have water. So why are we telling people to wash their hands and we can't provide water? So ni jambo inasikitisha sana.
Huku serikali ikiendelea kudhibiti janga la korona, ni matumaini ya wakazi kwamba suala la uhaba wa maji litaweza kushughulikiwa. Ahmed Hussein, runinga ya KTN News, kaunti ya Wajir.